Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba amesema kuwa serikali imeondoa kodi kwa vifaa vya kubadilisha mfumo wa gesi kwenye magari ili kurahisisha uingizwaji wa vifaa hivyo na kuhamasisha wananchi kutumia gesi asilia katika vyombo vya moto. Akizungumza mkoani Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha gesi asilia CNG cha kampuni ya Puma, Mhandisi Mramba ameeleza kuwa hatua hiyo itasaidia serikali kutimiza malengo yake ya muda mrefu ya kutoa huduma za nishati safi ya gesi asilia kwa wananchi, hivyo kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Watu wenye vituo kama hiki walikuwa wanalazimika kulipa VAT wanaponunua gesi. Sasa kwenye finance bill ya mwaka huu ya mwezi June, serikali imeondoa VAT kwa vituo vyote vya CNG. Lakini si hivyo tu, serikali imeondoa kodi kwa vile vifaa vya kubadilisha magari kutoka kutumia nishati ya kawaida ya petroli au diesel kwenda kwenye kutumia CNG. Serikali imeondoa kodi, hakuna kodi yoyote kwenye vile vifaa vya kuconvert yale magari. Pamoja na kuondoa kodi hizo, serikali pia imeondoa kodi kwenye cylinders za gesi, kwa sababu ilikuwa inaonekana gharama kubwa ni pamoja na gharama ya zile cylinders. Tumeondoa kodi kwenye hizo cylinders pia. Kwa hiyo kutumia gesi hii kwa ajili ya vyombo vya usafiri kunatuhakikishia kama nchi kwamba tutapunguza kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira na hasa hewa zinazochafua na kuharibu si tu mazingira lakini afya zetu tunaotumia na tusiotumia vyombo hivyo. Kwa hiyo kitendo cha Puma kujenga kituo hiki kinatoa majawabu kwa maswali mengi ambayo wananchi wanayo, na maswali yenyewe ni kwamba wanataka waanze kuagiza vyombo vya moto vinavyotumia gesi, wanataka kugeuza magari yao yawe na uwezo wa kutumia gesi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Puma Energy Tanzania Fatma Abdalla ameeleza kuwa wamejipanga kufungua vituo vingi zaidi ili wananchi wapate nishati hiyo kwa gharama nafuu na uhakika.
Kituo kikubwa ambacho tunaita Mother Station ambacho nimemention kwamba ni kikubwa Afrika nzima, tutakifungua Tegeta opposite IPTL. Kwa hiyo tunategemea by November mwishoni hivi vituo vitakuwa viko tayari. Lakini vile vile tumefungua kitu kinaitwa Daughter Station Morogoro. Kwa hiyo tunakwenda kwa phases, na ndio maana tumeanza phase 1 kama nilivyosema, mwaka huu tutakwenda phase 2 mpaka phase 3, na tuna imani baada ya muda tutawafikia Watanzania wengi.
Naitwa Saidi Ali Salumu kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. Tumenufaika sana kwa matumizi ya gesi na tumepunguza gharama kubwa sana tofauti na zamani tulivyokuwa tunatumia petroli. Kwa mfano mafuta ukiweka ya shilingi 10,000 umejitahidi sana umepata labda shilingi 25,000, 30,000. Ila gesi ukiweka shilingi 6,000 una uhakika kupata 30,000 na kuendelea. Kwa hiyo tunashukuru.
Kwa sasa Dar es Salaam ina vituo 11 vya kujaza gesi asilia kwenye magari. Ifikapo mwezi Disemba mwaka huu, idadi ya vituo hivyo inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia 18.